Leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, katika pitapita zangu nimekutana na kamkasa hivi. Ni kamkasa kakuchekesha kidogo ambacho nimependa kidogo na mimi leo niweze kukushirikisha kwa kamkasa. Mkasa wenyewe uko hivi. Kuna dogo mmoja alikuwa amepata mpenzi, ni mpenzi ambaye walikuwa wanaishi jirani kidogo na pale pale nyumbani kwao. Sasa mshikaji alikuwa amempenda kweli yule mwanamke. Yaani alikuwa amempenda na ikafika kipindi kwamba alikuwa atamani kumuoa, yani amuoe. Sasa dogo baada ya kuona kwamba amempenda sana yule binti, akaona bora ngoja niende nikamshirikishe mzee, yani mzee aweze kutoa baraka kwamba huyu binti kama vipi weze nini kumuoa. Basi baada ya mshikaji kwenda pale kwa mzee kumwambia kwamba bwana mzee, kuna mtoto wa jirani pale, mimi nimempenda, kama vipi nataka kumuoa. Mzee akashtuka kwanza. Alafu akamuuliza dogo kwamba unazungumza yule binti wa mtaa wa pili yule? Jamaa akasema ndio huyo huyo baba. Sasa mzee akaanza kuonyesha dalili kama kubadilika fulani hivi. Alafu akamwita dogo pembeni na kumuuliza kwamba bwana, huyo mwanamke haipaswi nini? Haipaswi umuoe kwa sababu nani? Ni dada yako. Mzee alimwambia vile dogo, na dogo alikuwa ameshangaa sana kwa sababu hakuwahi kujua kama wana uhusiano wowote na yule binti, yani uhusiano tuseme wa kiundugu. Sasa baada ya kuambiwa vile na mzee wake, dogo akaona kwamba inakuwaje, na mzee akazidi kumfafanulia kwamba huyu binti unayemuona ni mtoto wangu, kwa hiyo usiweze kumuoa kwa sababu ni dada yako. Mshikaji akapaniki bwana. Yaani haiwezekani, iweje awe dada yangu na mimi simfahamu. Ikabidi sasa mchizi, yani dogo, aweze kwenda kumfuata mama yake na kumweleza jinsi hali ilivyokuwa. Akamweleza kabisa kwamba hakuweza kabisa kumficha kitu chochote. Akamwambia jinsi alivyokuwa amezungumza na baba yake na akamwelekeza huyo mwanamke ni nani. Sasa bi mkubwa alichokifanya akamwelekeza dogo. Akamwambia kwanza, mwanangu, wala usijali, huyo binti kama vipi wewe mchukue tu kwa sababu sio dada yako. Mchizi kabidi sasa mshangae mama yake, imekuwaje sio dada yangu na wakati baba aliniambia kwamba yule pale ni dada yangu kwa sababu ni mtoto wake. Bi mkubwa kabidi sasa aweze kumfungukia dogo na kumueleza kwamba yule sio dada yako kwa sababu huyu baba ambaye unamuona kwamba wewe ni baba yako sio baba yako, baba yako wewe ni mwingine. Kwa hiyo mimi hapa nimeibia tu hapa. Sasa dogo kabidi ashangae zaidi kwa sababu kule kwa baba kiko hivi na kwa mama kiko hivi. Kwa hiyo kumbe dogo sio mtoto wa yule baba. Kwa hiyo bi mkubwa yeye akaamua kutoa baraka kwamba kama vipi we muoe tu kwa sababu yule sio dada yako. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa ngome ikawa moja moja kwamba yule mtoto wa kike alikuwa ni mtoto wa yule baba yake na dogo ambaye kama ilivyokuwa inasemekana, na huyu mtoto ambaye huyu dogo ambaye alikuwa amekwenda kumwambia baba yake kwamba anataka kuoa alikuwa ni mtoto wa huyu mama, naye alikuwa amezaa na mtu mwingine. Kwa hiyo ngoma ilikuwa moja moja. Bi mkubwa akasema kwamba dogo kama vipi oa. Basi hicho ndio kisa mpenzi msikilizaji, umeona eh? Sikujua nini ambacho kiliendelea, kama walifunga ndoa ama nini ambacho kiliendelea. Kwa visa na mikasa vingine, basi usiache kuja hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Utapata visa vya kufurahisha, visa vya kuburudisha, visa vya kuhuzunisha pamoja na simulizi mbalimbali. Naitwa Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu ni 0716616279. Usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena. Asante sana.